Issue iliyo trendi mtandaoni kuhusu mwanadada star ANTIEZEKIELI bana. ANTIEZEKIELI bana, na mambo yametokea hapa. Alienda India.
Alienda India
India bana kufanya surgery.
Kufanya surgery.
Lakini watu wakaanza kuzungumza kuwa bana anti amefuata mkumbo au alifuata mwanaume kule.
Alipata mwanaume. Unajua ili, yani kitu kama hiki hapa unajua tena Bongo. Ni kwamba mtu hawezi kufumbia macho kwamba kitu kama hiki hapa amekiona, lakini yeye mwenyewe nadhani amezungumza kitu kilichosababisha kumpeleka kule ilikuwa ni nini.
Lakini sasa imekuwa ni tabia ya mastaa.
Imekuwa ni tabia ya mastaa.
Mastaa yani kwenda kufanya surgery, kutengeneza maumbo yao,
kwenda kujitengeneza na nini. Sasa unajua ni watu ambao ni wa media sana. Wakati mwingi anakuwepo labda amedondosha kitu hiki, amedondosha kitu hiki. Kila mtu anataka aje na kitu kipya. Umeona? Ndio kama 2022 yake sawa.
2022 hii bana. Ni mwaka wa kila mtu bana.
Kwamba
Anti bana amekuja na yake. Anti kaeleza bana, ANTIEZEKIELI ameeleza bana, huyu star mkubwa wa Bongo Movie amekiri kwenda nchini India kwa ajili ya kufanya upasuaji kwa kurekebisha umbo lake, yani surgery.
Yani surgery. Mimi nadhani kwamba sio makosa.
Sio makosa.
Sio makosa kwa sababu wakati mwingine hapa mtu kitu anachokipenda sio anachokifanya.
La, naam, naam.
Mtu anachokipenda ndio anachokifanya, kwamba yani yeye kwamba anasema ni kitu usimo kama ulivyoona amesema yeye mwenyewe kwamba hiki kitu ndio kinanifurahisha, yani
Oh. Kinamfurahisha moyo wake.
Yani moyo wake. Alafu sio moyo tu. Na hisi ameandika kwa kifupi. Yani kina mwili, nafsi mpaka na roho.
Naam. Kwa hiyo na wewe mke wako unaweza ukamruhusu akafanye surgery.
Inategemea ni kiwango gani, kiwango cha alama.
Inategemea pesa, ni inategemea mfuko. Kwa hiyo kama mfuko uko safi, fresh.
Safi. Mbona anaachaje kwenda? Anaachaje kwenda kwa mfano?
Anti bana amezungumza ambaye kwa sasa ana kiuno dondola, yani kiuno dondola, yani kiuno cha nyigu.
Nyigu. Nyigu, dondola, nyigu.
Dondola. Amesema kuwa anafurahi alichofanya, kwani ni kitu kinachomfurahisha, yani ni kitu kinachoifurahisha nafsi yake.
Nafsi yake.
Yaani unajua kuna vile vitu bwana, mimi nikipata kitu fulani nafsi yangu
Inasuzika.
Inasuzika.
Nakubali.
Ndio kitu alichofanya anti bana.
Kwamba hiki kitu mimi kinanivutia.
Kinanivutia sana.
Kinanivutia sana kwamba nikikifanya ni kama vile kupata kitu fulani.
Lakini anti bana akazungumza hayo. Nafsi ya siku hadi siku, ndio maana alitoa pesa kutengeneza mwili wake jinsi anavyopendezwa yeye.
Yeye.
Yani alitoa pesa akatengeneze mwili yani kwa jinsi anavyopendezwa yeye.
Hataki share.
Naam.
Hataki share kwamba wewe utalichukuliaje, utafikiriaje?
Ndio maana alienda kutengeneza kiuno cha nyigu.
Na nachoona kwamba pale amejaribu kidogo kuzungumza kwa ajili ya kuwatoa Watanzania wasiwasi na watu wengine, umeona kwamba wasije kuona kwamba mtu kila labda anapotoka nje ya nchi kidogo, umeona, alafu wakati mwingine anapochukua na ule umbali,
Umbali, hapa tu India.
Hapa tu India, alafu kwa ajili ya jambo hili mbona kama haiwezekani hivi, umeona, si unajua watu hawezi kukaa kimya kulia kitu.
Ni kweli. Lakini anti bana aliendelea kuzungumza. Unajua watu wengi sana ukienda UTURUKI, yani watu si unajua sehemu wanaofanya surgery ni UTURUKI, India. Watu wengi sasa India au yani ukienda UTURUKI au India wanajua wazi kuwa umeenda kwa ajili ya mtu fulani.
Umeenda kwa ajili ya mtu fulani.
Yani mtu fulani, yani umeenda kule India au UTURUKI kwa mtu fulani. Lakini anti yeye hakwenda kwa ajili yani ya hicho kitu, yani anawatoa wasiwasi wa Tanzania kuwa yeye hakwenda kwa ajili ya hivyo vitu mnavyowaza.
Na uzuri kitu kingine ni kwamba hicho kitu alichoenda kukifanya sio kwamba ni kitu ambacho cha kuweka kwenye waleti, kwamba hatuwezi kukiona.
Naam.
Tumekiona.
Yani tunakiona mpaka sasa hivi tunaona, yani ukikutana naye kweli unasema anti umenona.
mpaka sasa hivi tunaona. Anti umependeza.
Umependeza nini?
Vizuri.
Kweli shepu shepu, shepu kweli mwanangu. Unaona mwenyewe.
Kabisa alivyokaa nini amekaa safi.
Kwa ajili ya mtu fulani, lakini sio kweli kabisa. Mimi nilikwenda na sikufuata mkumbo wa mtu yoyote. Yeye alikwenda na kufuata mkumbo wa mtu yoyote. Yaani sio kitu alichofanya Yani alivyotengeneza mwili wake hakufata mkumbo.
Kwamba yani sio kwamba kwamba ni zao la mtu fulani ambalo limesababisha mimi kuwa hivi, kwamba yani mimi nahisi kwamba ni kitu ambacho alikuwa anakipenda toka muda mrefu, Lakini sema ilikuwa ni muda ambao ulikuwa hujafika.
Nilimuona fulani Yani ni ndoto yake. Hujafika bana, ni huu muda umefika time, lakini yani ulikuwa ni sikufuata mtu yeyote, yani ni kitu ambacho yeye mwenyewe yani anapendezwa nacho bana. Nilikwenda sikufuata mkumbo wa mtu yeyote zaidi ya mimi kutaka kupendeza. Unaona? Hakufuata mkumbo, lakini zaidi yake alitaka yeye mwenyewe kupendeza yani. Anti amesema bana, ambaye yeye ni mama wa watoto wawili. Unajua Anti Ezekiel ana watoto wawili?
Sawa.
Ni mama wa watoto wawili anti bana.
Mama wa watoto wawili hapo bado yuko vizuri.
Bado yuko vizuri bado.
Maana kama ni muonekano kama hivi mwenyewe unaweza kuambiwa kwamba wala ana watoto wawili, alafu yani unaweza kabisha mpaka kesho.
Life
Kwa sababu kwanza ukiangalia jinsi hiyo dondoo ilipotokea hapo, unaweza kaamini kama kuna wawili waishai kukaa huko ndani.
Hapana. Lakini walimwengu na wenyewe hawakukaa mbali, walishusha vitu vyao kama kawaida.
Kama Wazee wa kuzoom.
Wazee wa kuzoom. Walishusha vitu vyao bana, walishusha comment nyingi sana. Unaona bana, na huyu hapa Dula, hata mfanyeje uzee uko pale pale. Hata mfanyeje? Yaani swala la uzee wenyewe bana.
Hiyo kwanza ipingwi. Unajua wanasema hivi kwamba unajua kujiweka smart, kujiweka vizuri, labda kutengeneza muonekano na nini, unaona? Yaani ni kitu ambacho hauzuiliwi. Umeona? Alafu wakati mwingine na uzee huwezi ukauzuia. Unajua? Kwa sababu ukizungumza neno kama ukizungumza hivi kwamba uzee hauzuiliwi na nini, yani yeye mwenyewe hakuwa hivi, anaamini kweli atakuwa, kwa sababu
ni kweli. Lakini ni kitu anachopenda. Yaani unajua ni issue ambayo amezungumza yeye mwenyewe, ni misha anayoipenda. Kama mimi kuna kitu napenda, labda nataka nimiliki gari fulani, nimiliki kitu fulani, niwe mtu fulani, ni vitu ambavyo napenda. Najua uzee upo, kufa kupo, lakini ni vitu ambavyo napenda. Kuna mwingine hapa bana, Zuhura alisema kumbe anti kafanya surgery. Yeye hakujua sasa, alijua tu ile shape limetokea kama kutokea mwanangu, yani limekuja kama kuja kama yanavyokuja.
limekuja
Kuna watu wengine si anakuja tu, lakini amefanya surgery bana. Zuhura amefanya surgery anti. Kuna huyu hapo mwingine Vanessa, unaona mbona wanawake wa Kihindi wana mashepu mabaya na matumbo wanayo hivi, hizo surgery hawazioni au tutakuwa vibaya hawa wanawake?
Mimi labda hapa nataka nipazungumzie hapo kwamba huyo anasema kwamba wanawake wa Kihindi wanakuwa na mashepu mabaya. Unajua, yani swala la kuwepo kwamba kuna mbuga za wanyama Tanzania, yani sio kwamba eti kwenda kupaona tu, ni unaenda tu unaenda. Yani hapo japo anahitaji mkwanja kidogo, umeona? Kwa hiyo ina maana hata hao wenyewe sio kwamba hospitali kwa sababu ziko nyumbani hizo kwamba watu wanafanya surgery hapo kwamba ziko nyumbani, ni kwenda tu, inahitaji mkwanja kidogo.
Hata kama hata la sivyo sawa, kuna watu wenyewe wanafanya surgery. Sio kwamba eti wote kule India hapa hamna mtu mwenye umbo zuri. Wapi?
Nakubali.
Lakini kwani hapa Tanzania hawapo wenye maumbo mabaya?
Wengi.
Kiuno na tumbo yani
Yaani kama overall yani.
Naam, lakini unajua ni huruka ya mtu, kila mtu bana
anafanya anachokipenda.
Unaona? Unaona bana, yani lakini kila mtu anafanya anachokipenda. Kuna mwingine anabadilisha na kama maana umepigwa sana. Iwe kweli, iwe ndogo na muonekano.
Huyu kwa mfano kama huyu nani huyu anayesema kwamba eti kwamba labda amefanywa kuwa labda mdogo sana, labda amefanywa kuwa kiuno kidogo sana, kwa sababu mimi naamini kwamba kabla haijawa hivyo kwamba ni kitu ambacho alikiona kabla, kwamba mimi labda ukininyoa kama huyu nahisi kwamba naweza nikapendeza.
Naam.
Umeona, ni kitu ambacho amekiona kabla hajafanyiwa.
Lakini kuna hapa mwingine DJ bana, DJ Ibra anasemaje? Uzuri tukifika mbinguni tutapewa miili mipya. Utaukuta mwili wako mwili wake kama aliotoka nao duniani. Unaona Mungu bana, unaona huu mwili, yani huyu anachomaanisha Unaona huu mwili, yani mwili wa kuzaliwa nao ndio mbinguni utaukuta ni huo huo.
Mimi huyu hicho ni sawa, maandiko ndivyo anavyosema. Lakini ukirudi nyuma kidogo, haya maandiko